Huyu anasemaje? Anasema Sheikh, kuna mambo ambayo yanasemekana kuwa kama mwanaume umeoa mke alafu yule mke akapata ujauzito, siku ya kujifungua akichelewa kujifungua anaitwa mwanaume ataje wanawake aliotembea nao, alafu akiwataja hapachelewi mke anajifungua. Hili lina ukweli gani?
Hayo ni mambo tu, imani za kipagani, wala hazina uhusiano na Uislamu. Kwanza Uislamu wenyewe ni haramu mtu kutaja maovu yake hadharani, haramu. Kama ulifanya dhambi Mungu akakusaidia kukukamata, huruhusiwi kuitangaza hiyo dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mal'unun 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 mara tatu kwa hasira. Maswahaba akamuuliza, man huwa mal'unun ya Rasulullah, ni nani huyo maluni ewe mtume wa Allah? Almujahir, man yajhiru ala fawahishatihi, kwamba almujahir mwenye kutangaza, yule anayetangaza maovu yake. Sasa wewe uite watu anze. Alafu kuna vitu vingi huku kwenye mambo ya kishirikina. Mimi niliwahi kwa siku moja zamani, tunakula asali, tuko Rufiji na tulienda Rufiji kule sasa kwa babu huko. Sasa yule babu ameleta asali pale. Sasa mimi na wajomba zangu fulani zamani sana tunakula. Sasa kuna mama yangu mdogo mmoja alikuwa anaongea sana, yani ni kwa kawaida ni mzungumzaji, mzungumzaji mahiri sana. Kwa hiyo sasa anapiga hadithi, anaweza na anasema kwa haraka haraka. Sasa bibi akamwambia, we hebu malizeni kula kwanza, mnajua hiyo hatari hiyo. Akamwambia, hatari nini hiyo? Asali hiyo ikikupalia hiyo hairudi hiyo, unakufa. Dawa yake mpaka ulale na kaka yako, baba mmoja mama mmoja. Sasa yupo hapa. Sasa mimi nikasema astaghfirullah, mbona hii ndio dawa yake. Sasa si mambo ya kutafuta watu kufanya ufuska tu na dada zao. Wewe ulisikia wapi hiyo dawa ikawe mtu kufanya uzinzi ndio ikawe dawa? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hayafai kabisa katika Uislamu, yameingizwa, yamekuja kuharibu dini yetu. Acha nini nayo haya.
Naam kabisa.